Msafara wa siasa za muungano wa Azimio hii leo ulitua katika kaunti ya Kajiado ambapo kinara wake Raila Odinga na mgombea mwenza Martha Karua waliandamana na viongozi wa muungano huo kunadi sera kwa wananchi kuwaunga mkono Agosti 9.
Sisi kama wanaazimio tunasema tuna sababu, na Wakenya tuna sababu, na tuna nia, na tuna uwezo wa kuleta mabadiliko katika taifa letu.
Mimi ni mama wa vijana wote, na mama akiwa kwa serikali hii ni serikali haitasahau vijana wetu.
Siasa za kupunguza bei ya bidhaa muhimu na gharama ya juu ya maisha zilisheheni, Azimio ikitoa ahadi iwapo itarithi serikali ya Rais Uhuru Kenyatta, hilo litapewa kipaumbele.
Kwa siku za kwanza mwanzoni, baba atahakikisha bei ya unga inarudi wapi?
Viongozi hao walimkashifu naibu rais William Ruto ambaye anawania urais, wakisema anatoa ahadi hewa kwa wananchi.
Yule jamaa si mnamjua, alipinga katiba, si mnajua alipinga katiba, alipata 30%. Hata raundi hii baba atapata 70 na yeye apate
Ameiba mahindi? Nani ameiba mahindi? Nani ameiba mashamba? Nani ameiba mbolea? Nani anaongoza kwa ufisadi? Mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Mwizi ni nani?
Wakenya wameomba kujitokeza kwa wingi na kumpigia Odinga kura ili ushindi uibuke kwa mara ya kwanza ya kushiriki uchaguzi huo wa Agosti 9.
Sije kupoteza kura zenu, weka kwa kikapu ya baba, tushinde raundi ya kwanza na tushinde na kura nyingi zaidi.
Tumeanza harakati ya ukombozi wa tatu wa Kenya. Ukombozi ya kwanza ilileta uhuru, ya pili ilileta katiba mpya, ya tatu ya mwisho ni ya kiuchumi ya vijana na akina mama.
Msafara huo ulipenyeza maeneo ya Ongata Rongai, Kiserian na Ngong. Hapo kesho siasa za Azimio zitapelekwa katika kaunti ya Isiolo.
Niseme, nani amepigania Wakenya?
Joel Chacha, K24 TV, Nairobi.